Ndio msogea. Si ni watu wa mambo makubwa tu. Si ni vitu vyetu vikubwa vikubwa tu. Hatuna muda wa kupoteza. Wewe Nasibu Mkomo ukawaambie, si ndio watu wa mambo makubwa makubwa. Ukawaambie. Sasa DJ, kwa utaratibu kabisa, naomba tutege macho, tutege masikio, vichwa, kamera zetu, tuone Kibegi Part 3 kwenye wiki ya unyama mwingi kinatuletea nini. Na hii yote inafanyika ni kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Simba, Simba Day. Karibu aliyekuwa ndani. Karibu Kibegi Part 3, umetuletea kitu gani? Karibu sana. Mike kwa. Kibegi Part 3 umetuletea kitu gani? Karibu sana. Makofi, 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 jamani, makofi, makofi, makofi. Makofi.
Alikiba! Alikiba!
Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana, kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo. Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo unakuwa appreciated. That's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ni kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day da wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako. Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hatutaki mtu kuumia. Watu wafuate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikiaga wivu sana kwa kweli. Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha, na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sports, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo siku ya siku. Thank you.